Mwekee maiki vizuri.
Alaihi wasallam. Khamsun salawati katabahunna Allah ala ibadi waman addahunna limawaqitihinna kulla lahu nuran wa burhanan yawma alqiyama waman dayyahunna ushira ma Firauna wa Hamana. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala tano ameziwajibisha Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, na mwenye kuzitimiza nyakati za swala itakuwa naye nuru na burhana siku ya Kiyama, na mwenye kuzichongesha nyakati za swala atafufuliwa pamoja na Farao na Hamana. Swala tano ndiyo ngazi ya kupandia peponi, yataka tufanye kazi, tuziswali kwa makini.
Maiki.
Swala ilokubaliwa na isiyochanganywa mabaya, hiyo ndiyo itafika, atakulipa karima. Siyo swala ya nafsi aswali yakionyesha au kuficha maaswi, halima hatailipa. Maovu nayo ni mengi, nafsi nyingi huvutiwa kwa uwa mwenye kuswali, usije ukaingia kupambwa na kupendeza, majina mazuri kupewa.
Hawezi kushika maiki.
Kama utashawishika utaiharibu swala. Zichunge nyakati za swala na siyo kuzichelewesha. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu tufahamu, tuikurisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa wakati jamani, twendeni msikitini tena kwa damu, kiburi tukuacheni, tumwabudu Mwanani.
Mwanamke.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matini, mwenye kusimamisha kasimamisha dini, na mwenye kuiacha yupo hasarani.
Hawezi kushika maiki. Weka maiki hivi.
Adhabu atazipata kuanzia duniani, atapata adhabu ndani kaburini, na siku ya hesabu atatupwa motoni.
Hawezi kushika maiki.
Atapata adhabu ndani kaburini, na siku ya hesabu atatupwa motoni. Imefaradhishwa tena juu mbinguni, ikateremshwa kwetu Uislamu. Imefaradhishwa tena juu mbinguni, ikateremshwa kwetu Uislamu. Ismi, jina langu ni Sajid Jairan Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Natosha.